Mimi unajua mkifika pale tunasahaulika. Number 2 atambuliki, number 3 atambuliki. Yeye amesema when you lose in the nomination and you put in a good fight kwa national government, we will all be fixed there. Nimesikia na haja na all aspirants. Tupatie makofi yake. Kwa hayo mengi na machache, ninamshukuru, wacha tupige ground na mugeke karao na inyuĩ. Turenda Kiambu ituike karao. Kana igũrũ wa karao. Nĩ kũrĩa na mũndũ aikia kura harĩa agĩrĩire nĩgetha tũcagũre the right candidate. God bless you so much.
Ni Kamau si Kamau? Ni Kamau si Kamau? Unajua tumechange protocols. Protocols going forward. Na Your Excellency ametupatia permission. Unaanza pale juu. Your Excellency the People's Deputy President Rigathi Gachagua. Unaangalia wengine wenye wako huko, unateremka. Our Deputy Party Leader Cleophas Malala. Unaenda kwa SG, our SG John Methu. Unasema hapo pengine sababu ni wengi, na wabunge wote na maseneta wote na wakaaji wote wa Kiambu na watu wa Ol Kalou. Lazima unaweka hao watu hapo. Hey, andũ acio gĩtĩo kĩna matũhĩnjirie kĩnene. Sasa ndio niite wengine, ningeomba wale MCA sitting tusimame. Kama wewe ni MCA you're sitting, tusimame. One time. One time. Si tumeona? One time. Asante sana. Asante sana. Sasa wale wengine ambao tunataka kurecognize, kama wewe ulifika Ol Kalou, simama. Kama ulifika sio picha. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Wewe Kamau simama, uko wapi Kamau? Kamau uko wapi wewe? Oka haha wone andũ arĩa marĩ. Aya othe marũgamĩte marĩ Karau. Aya othe tuokire kũu tũgĩthiĩ. Onokorwo ndwamonaga marĩ kũrĩa ũguo magĩkora mekire. Kwa hivyo tuwashukuru wote. Igwe! Wote Igwe! Igwe! Asante sana. Tuendelea, ketini. Na ilikuwa leadership ya Sovinga, our coordinator and our deputy chair anaitwa Mwadhi. Wale watu wote wengine ambao na walipigwa sana kwa jamu ndoni ya mabebe ma agitangaga. Ego huko. Mwambie ha. Wale watu wako kwa TV zile za ndio wote wamesimama. Ukiona hizi kamera zote. Wapigeni makofi wale wote. Chuma Moto, Korori TV, sijui where they were there. Lakini sasa ni hindi tware gikombe Kiambu. Githĩ tiguo? Gikombe kia Ol Kalou kia World Cup. Githĩ gĩtioka Kiambu. Na ndio maana Riggy G ako hapa. Without wasting more time, let me now invite the one and only, na atucokerie ngatho. The one and only, na atucoke mũtigue ũguo. The one and only, the one and only, our Secretary General wa DCP, John Methu.
Asante sana. Thank you very much. Kiambu oye. Kiambu oye. Kiambu harambee. Basi, unajua leo ni siku ya party leader. Kwa hivyo mimi nitasema maneno kidogo sana. Kwanza kwa niaba ya watu ya Nyandarua, kwa niaba ya watu ya Ol Kalou na kwa niaba ya chama yetu, tunataka tushukuru watu wa Kiambu sana. Siku ile tulikuwa na kura pale Ol Kalou, watu ya Kiambu mlijitolea sana. Kuma ngoro yakwa ya Kamau na ya andũ a Karau, amũkĩrai ngatho citũ. Jambo ya pili, mimi nataka niseme kwa sababu nimeona aspirants wengi sana, na huu ni msimamo wetu kama chama. We are under very strict instructions kutoka kwa party leader wetu. Using'ang'ane kutafutana na party leader, using'ang'ane kutafutana na deputy party leader, using'ang'ane kutafutana na Karungo Thang'wa, using'ang'ane kutafutana na Sovinga. Wewe natafutana na wananchi wa ile mahali tunatafuta kura. Sisi kama chama, we are committed and I want to give you our commitment kama Secretary General wa chama yenu that we shall conduct a free, Fair, verifiable and credible nominations. Na tulifanya hivyo Ol Kalou. Hiyo ndio ilikuwa pilot yetu. And we shall do whatever it will take. Kwa sababu tumekubaliana. Sehemu hii chama yetu ni gani? Kwa hivyo kura yetu itaishia kwa nomination. Si namna hiyo? So therefore sisi na party leader tutawapatia wananchi wa ile ward unatoka, wananchi wa ile constituency unatoka, wananchi wa ile county unatoka nafasi ya kujichagulia kiongozi ambaye wanataka. Usikubali kuangukia propaganda. Mtu anakuambia mimi ni rafiki ya Secretary General, mimi nilikuwa nimeongea na party leader, sijui hata mimi niko related na Cleopas Malala na wewe ni Mkikuyu. Sasa tunashangaa tu wale. Wewe ni Mkikuyu uko related na Mluhya. Tulisema ni kweli ni makazi, lakini hatukuwa tumesema hivyo. So wewe ng'ang'ana na uende huko ground. Maybe jambo ya mwisho. Your Excellency, our party leader. Na sisi tunasema kama jeshi yako, kazi ambayo tumekupatia sisi kama wafuasi wako ni kazi mbili peke yake. Sisi tumeungana sisi wote, na kama chama we have a presidential candidate anaitwa Rigathi Gachagua. Na sisi tunataka ukienda kwa meza ya kitaifa uende ukiwa na confidence ya 100% kuwa watu wa region hii, watu karibu milioni 7, sisi tumekutuma hapo kama presidential candidate, uende ukaongea na wengine. Na wakati wewe ni presidential candidate, sasa mtu ya kujibizana naye kila siku ni mtu anaitwa William Ruto. Don't lose your focus ukuongelesha watu wengine wadogo wadogo. Hata mtu akisema nini, wachia sisi na akina Karungo tutajibizana na wewe na hawa. So sisi tumesema kama chama, chama ya sehemu hii ni chama inaitwa DCP. Kama uko na chama yako, wewe enda sema yako. Na sisi hatuko kwa biashara ya kuuza chama mtu mwingine, wewe uza chama yako. Sisi chama yetu inaitwa DCP. Na tulikutana na machama zingine 8 huko Ol Kalou, tukasiaga hawa kama githeri. Na bado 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 nasikia watu wanapiga kelele hapa kidogo kidogo, hakuna shida. Unajua Excellency, unajua hata kama ni wewe ukiwa na chama yako na umeweka candidate na umempatia pesa, umemtolea uniform, umempatia mpaka kofia, chama ingine ipate 35,000, candidate yako apate 28,000, 28 votes, unaweza kusikia uchungu kidogo. Mwingine candidate mwingine wa chama hiyo ilikuwa yetu ya zamani anapata kura 178, unaweza kusikia uchungu. So ukisikia wanapiga kelele usidukarakare muno, na no uigue ruo muno, no mundu ni mundu, mundu no aigue ruo. So wacha tu wapige kelele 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 kelele, lakini tumegawana kazi. Wewe kazi yako ni kujibizana na watu wanaitwa party leaders. Unaongea na watu wanaitwa party leaders kuanzia William Ruto ni party leader, Uhuru Kenyatta ni party leader, hiyo watu yote wako party leader. Haya sasa huyu na yeye anajibizana na deputy party leader, watu ya kujibizana akina Kindiki, deputy party leaders akina Matiang'i, deputy party leaders wote. Wewe ni ya kujibizana na hawa. Na mimi ni ya mtu yote mwenye anatusi Rũrĩrĩ na mtu anatusi Rigathi Gachagua. Mimi naonana na yeye. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Hey, hey. Unajua senator, mlisikia akiongelesha Kasongo. Kasongo amekaa hapa. Anamwambia tunakuheshimu. No nĩ njũĩ kĩrĩa gĩatũmaga uge ũguo. Ta imagine wĩ mũhunjia, ũtũire ũhunjagia shetani ashindwe, wĩ kanitha shetani ashindwe, ũkĩhunjia rĩ ũkona rĩu shetani aikarĩte thĩ. No nginya ũndire nake, si ndio hiyo? Ndio niite sasa msemaji ambaye atatukaribishia our party leader. Ningetaka kuomba wale wote former MPs tusimame. Former MPs. Hatutaongea, wako wapi? Former MPs. Wapigeni makofi. Makofi. Tuko na former MP Kago wa Lydia, pigeni makofi. Tuko na former MP. Tuko na former MP Gatundu North.
Na tumekuja kufikiria na sisi ni jeshi la kufagia wale takataka wote wote. Style ĩrĩa ĩkwenda kũhũthĩka rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo no ũheirwo military precision na nĩguo tũgwĩka rĩu tũkũrũa kijeshi tũmũndũ tũu tuothe tweherio tũtigĩrwo thirikari njega iende mbele ijenge nchi yetu. Asante sana. Na mama mboga ako huku siku ya leo anataka kukukumbusha kuna kakitu mlikuwa mmeongea bado she is languishing ya mwisho. Your Excellency, kuna kanisa inataka kubomolewa pale kujengwe local housing, na hiyo kanisa inalia sana, wasaidiwe hata kama ni kwenda kwa koti ili kanisa yao isibomolewe. Hiyo tutakuachia uwasaidie. Asante sana.
Asante sana. Thank you very much.
Mbunge wa hapo awali. Now, ulikuwa umesimama siku kuintroduce, you are also a former MP. Your Excellency, huyu muungwana amefanya kazi, lakini si kwake, ni mahali tulikuwa, mahali tulipigwa kwanza 24th of November ilikuwa Limuru, na tulipigwa na huyo mbunge anaitwa Kiragu, na ndio maana hawa watu, Your Excellency, wakaniambia wale watu walitupiga, tutakubali wakuje kwa hii chama? Tutakubali wakuje? Yes, hiyo ndio debate yenye tuko, lakini andũ a Kiambu arĩa matũhũrire matanoka marĩa matanakora kamĩtĩ karĩa ge kũrĩa Nairobi. Thank you. Tuko na Bishop Maina wao TC, simama. Huyo akikũrathira my friend. Wewe ni sawa. Pigeni makofi. Your Excellency, ndio tumalize, ndio tuende kuongea kule nje. Ningetaka kumwalika our deputy party leader ambaye wanatoshana na Kindiki na wanatoshana na Matiang'i, anaitwa Cleophas Malala.
Harambee! Huyu Methu wako na sijui akili inakaaje. Yeye anasema ati deputy party leaders waongee na deputy party leader. Sasa mimi nauliza huyu Methu, deputy principal wa Shamakhokho kweli? Bwana, kuwa na heshima bwana. Sasa hiyo wewe niachie, nitachea hiyo mkutano na mheshimiwa mahali pa kuwaweka. Jambo la pili ni kuwashukuru sana, kuambia seneta wetu mzuri Karungo kwamba kwa ile protocol yako umekosea kidogo. Baada ya party leader, kabla uweke mtu mwingine hapo chini, weka watu wa Ol Kalou kwanza. Hawezi weka watu wa Ol Kalou huko chini, kwa sababu watu wa Ol Kalou wamepatia chama chetu heshima. Na mkiona hii fujo mingi wameanza kuletea party leader wetu ni kwa sababu ya ile Ol Kalou. Sababu unapata chama ambaye ilipata kura 172. Na unajua hiyo 172 inakaa mingi sana. Lakini hiyo 172 iko chini kuliko bei ya diesel. Si ndio? Ukidivide polling stations ambazo zilikuwa Ol Kalou, 144 polling stations na kura 172, inamaanisha walipata 1.2 votes per polling station. 1.2 votes. Sasa tuwe na heshima tafadhali. Jambo la pili, ningependa kushukuru sana party leader wetu. Wakati ulitolewa kwa ofisi, watu walisema utasahaulika kwa wiki 2, wiki 3. Sasa hivi tumebaki na mwaka mmoja kuenda kwa kura. And you are the most popular politician in Kenya. Sasa hivi wewe unaongoza chama kikubwa zaidi Kenya hii. Ukiangalia ODM sasa hivi imebaki na Oburu Odinga, sijui na yule mwingine Gladys, sijui nani. Ukiangalia chama cha UDA unayodhania ni ma OCS wamekutana, wale ma OCS wa Nairobi peke yake. Hakuna chama ambayo iko na nguvu kuliko chama cha DCP. Chama ambacho kinafikia watu mashinani ni chama cha DCP. Huyu party leader wetu amejituma. So mimi naomba tafadhali watu wa mlima, it is your duty now to protect the mountain. Yeye amefanya kazi yake. Sasa mturuhusu tuchukue ujamaa, amebaki na one step kushika hii nchi yote. Nyinyi mkifunga mlima kama Riggy G ameenda Kakamega kule, tusipate mtu ameingia hapa kwa mlima tafadhali. Hii ikuwe kazi yenyu. Na Methu tumekupatia hii kazi. Tafadhali. Riggy G akitoka, take over. Na tukipata mtu ameingia hapa, hii ndevu yako tuta That will be your punishment. Si ndio?
Mumesikia huyu ndio jamaa anaelewa serikali hata kuliko William Ruto. Murkomen. Sasa DCI leo amekuja anasema ametaja nani wa kabila ya Murkomen. Sasa huyo DCI akikuwa credible, mnaona ujinga anasema ati Riggy G alikuwa na kwamba DCI must mpaka awajibike, awache kuleta mchezo vile wewe umetaja hao polisi wawili ambao walienda kuangamiza yule wakili, yule daktari. Hapana kuleta mchezo kwa kazi ambayo ilipoteza watu. Otherwise, party leader, I want to assure you of my support. Hapa Kiambu, nyinyi mkisema mnashika Riggy G, kama kuna kaunti moja ambaye mkuwe sure itadeliver kura za DCP ni kaunti ya Kakamega. Labda mwanze Kiambu ifuate namba 2 huko ikienda. Basi Kakamega, ile dawa tunatumia Kakamega, mimi na Salasya tutafunga hiyo Kakamega kabisa. Huyu Salasya, I want to thank you Salasya, umesimama na kiongozi wetu. Nataka tuende Kakamega sasa, tufunge Kakamega. So I want to take this opportunity. Okay, I want to take this opportunity kuregesha program kwa senator wetu, alafu tumkaribishe party leader. Thank you.
Asante, pigeni makofi ya our deputy party leader. Thank you very much. Your Excellency, as now I invite you to say a word, I want for us, the people of Kiambu, we have one declaration that we are going to do it today. Na lazima ifanyike, sio mimi tu nisimame hapa. Lazima niite representative kutoka mahali fulani fulani. Kwa hivyo yule representative wa kwanza nitaita yule candidate wetu ama aspirant wetu wa chama cha DCP wa governor Mwaura, kuja hapa. Si ndio huyo? Very well. Very well. Iko governor, simama hapa. Iko governor mwingine? Iko? Hakuna. Twende hiyo kiti ingine ya senator. Ningetaka kumwalika kijana anaitwa Mburu. Anataka kupingana na mimi kuja hapa. Sisi tunasema nomination itakuwa free and fair. Simama hapa bwana Mburu. Alisimama kiti ya mbunge kule Kikuyu. Aona gasa ni tani hoki hutheire. Karibu, simemkaribisha. Ningetaka women rep wote ambao wanasimama kujeni hapa. Women rep tu. Wakuja hapa, apige makofi. Tuko na Nungari, tuko na wote ni madaktari na ni mawakili. Tuko na Faith, tuko na Monica, wote karibuni sana. Wewe ni women rep. Constituency wakuje hapa. Karibu sana. Tuko na Jojomo, tuko na Marondo kutoka kule Marekani. Pigeni makofi. Karibuni sana. Now, pia tuko na MCAs lakini ni wengi. Wakuja tu? MCA wa hapa Kiambu. So that we can do a real declaration. Lakini mkumbuke tukikaa hapa ndio. So tumalize haraka. MCAs ni wengi. 5 million votes and we are declaring today.
Hawezi kuwa anapigwa alafu apatie wengine wenye wamekaa tu kwa maboardroom. So Your Excellency, Kiambu sote tumeamua hapa, you are our presidential candidate na wewe ndio utatuongoza kule mbele. Asanteni sana, tuketi chini. Asante sana. Thank you. Ataongea kule mbele. Asante. Asante. Your Excellency, tutaona kule juu, tutaona. Hivyo mnasema tuone huko juu. Your Excellency, may I now take this opportunity to invite the Kiambu's preferred, anointed, appointed presidential candidate of DCP, Rigathi Gachagua.
Haya, Kiambu hoye! Kiambu hoye! Hapa Kiambu unasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Hapa ni one time. Thank you, please be seated. Asante sana. Mimi nachukua nafasi hii kusema ya kwamba niko na furaha zaidi katika sherehe ya leo ya kufungua ofisi rasmi ya chama cha DCP katika kaunti ya Kiambu. Nataka niwapongeze wale officials wote, coordinator wetu Bwana Sovinga, wale aspirants ambayo wamesaidia wakiongozwa na Mwaura ambaye anataka kiti cha gavana, na niseme pongezi. Na hii ni ofisi safi sana tena kubwa, na mimi najua ile kazi itapangiwa hapa itazaa matunda. Na mimi niseme nikiwa hapa Kiambu leo, nimekuja kwa sababu hii siasa ya Kenya ninaielewa, na hii siasa ya Kenya, mtu asikudanganye. To be elected president is about numbers, na hizi namba utazipanga pahali ziko. Katika siasa ya Kenya, the five big counties zote DCP ndio iko na umaarufu. Tunaanzia na Nairobi 2.7 million votes, tunafuata Kiambu 1.5 tukienda 1.8. Number 3 Nakuru County 1.1. Number 4 Kakamega nearly 1 million. Number 5 Meru County almost 1 million. Ukipiga hiyo hesabu karibu kura milioni 7. Kwa hivyo mimi nikiwa kiongozi wenu nataka kuambia nyinyi, hii Kiambu hakuna mtu amekuwa president wa Kenya tangu the new constitution ya 2013 bila kupigiwa kura na watu ya Kiambu. Kwa hivyo nikiwa hapa, I am at the right county. Mimi nikitaka kuwa rais wa Kenya vile mimi nataka na vile mumeniambia, lazima tufunge hii Kiambu 1.7 million votes ikiwa kwa kikapu yetu. Kwa hivyo hii kufunguliwa hii ofisi leo, tumeanza safari rasmi ya kusanya 1.7 million votes ikuje kikapu ya Riggy G. Number 2, tunataka tuseme mchana, we have every intention as DCP kufyeka viti vyote katika Kiambu County. Gavana wa Kiambu atakuwa wa chama gani? Senator wa Kiambu atakuwa chama gani? Mama County, wabunge wote 12, MCA 60. Na hiyo ndio kazi ambayo tutaanza leo. Na hii Kiambu, I'll create time. I'll come into this county. Wewe utakuwa ni mtu uelewi siasa kama unakosa kufika pahali iko kura 1.7 million. Wewe utakuwa uelewi siasa ya kwamba pahali iko 1.7 million votes, you need to spend a lot of time in that county. Na ndio tuko hapa leo. Tena Sunday tutarudi Kiambu. Tena Sunday hiyo ingine tuko Kiambu. Tutakaa hii Kiambu mpaka washangae. Kwa sababu sisi watu tunaelewa siasa. Pahali iko 1.7 million pahali ya kucheza naye. We are going to come in this county. Hata kama ni nyumba nitakodisha hapa, nilikuwa nikikaa hapa Kiambu. Niko tayari.
When I assisted that little young boy called Kawanjiku, nilichukua nyumba flat pale Ruaka, nikakaa hapo mwezi 3, akakuwa mbunge. Sasa nikifuata 1.7 million, kama nilitafuta nyumba Kiambu, nikitafuta kiti ya mbunge, nikitafuta ya rais mahali iko 1.7, si lazima nitafute nyumba hapa? Yes, ndio mimi naamkia hapa, nalala hapa. My people, wale ambaye muko aspirant, nimeambiwa now we are almost 600 aspirants, na mimi naona tutafika 1000. Nataka kuambia nyinyi mtie bidii, and as we did in Ol Kalou, there will be free and fair nomination. And Rigathi Gachagua, your leader, has no preferred candidate for any position in Kiambu County. Kila mtu hapa ni mtu yangu, na all of you are equal before my eyes. Vile nataka mfanye ni kutia bidii, mujitetee kwa raia, na nitaanza kuona leo nikitembea, unajua mi naona ile. Naomba mikutano yangu, naomba kwa heshima, mikutano yangu na ya DCP kwa amani. Mimi sitaki watu kupigania kelele. Wewe kama umeleta watu wakushangilie, wakushangilie. Kama hawapendi mwingine wanyamaze. Na pia nataka niseme, wale wamekuleta ukiongea, wakiondoka, utaongea tena kwa mkutano yangu. Kama umewalete wakusikize, alafu wasikize wengine. Kwa hivyo waambie supporters yako, if you have come to my meeting, after you speak, you stay with them mpaka mwisho wa mkutano. Wengine wanaweza sikiza mtu mwingine na wapinduke, na ni sawa. Hata wewe unaweza ongelesha wengine wa mtu mwingine na wapinduke. Itategemea vile utaweka ulimi yako na ile sera ambayo utauza kwa watu yako. Nikimalizia mimi niseme nimekubali. Mimi ning'ang'ana na Kasongo, Kilio ung'ang'ane na watu yako, si ndio? Wale muko kiwango moja, Methu uko na watu yako, kila mtu ang'ang'ane na mtu ya kiloza. Mimi ning'ang'ane na Kasongo na wale wafuasi wake. Leo unajua huyu DCI amekuwa akitumika kufanya cover up ya mauaji, huyu Mohamed Amin. Na kabla hajateuliwa kuwa DCI aliletwa kwangu na Duale na Reverend Dorcas akamuombea, na nikamuuliza, ukipata hii kazi ya DCI utakuwa mtu ya kuua watu, utakuwa mtu ya cover up? Akaniambia siwezi, mimi ni Muislamu. Huyu DCI cover up yote ya polisi ndiyo amekuwa akifanya. Hapa Kiambu kuna huyu mama daktari aliuawa juzi na officers pale Kikuyu. Officers ya polisi wakanitafuta, wakaniambia huyu DCI anataka kufanya cover up. Iko askari watatu watu ya Murkomen. Murkomen amemwambia Amin cover up. So jana nikaongea, nikasema nitatangaza hii maneno. Leo akaita taarifa, press conference. Alikuwa amepanga kuwekelea mtu mmoja ya bodaboda na driver ingine alikuwa na gari, afiche wale watu watatu. Nikaandika nikasema, usipowataja nitawataja ukimaliza kuongea. Sasa amewataja, si ndio? Sasa moja hajakamatwa, huyu amefichwa na Murkomen, na usipomshika leo, kesho tutatangaza pahali amefichwa. Hawa wauaji wa polisi lazima sasa wakamatwe. Na Bwana Amin, I want to assure you, mambo ya cover up ile umekuwa ukiendesha katika DCI imefika mwisho, kwa sababu polisi wamekasirika sana, na ndio wananipatia maneno. Our police officers are embarrassed that police, instead of protecting life and property, they are the ones killing the people of Kenya. Polisi ambaye wanatakiwa kuchunga mali ndio wanafanya na goons kuharibu mali ya Wakenya. 95% of our police officers, in the national police officers, are very professional and patriotic, na ndio wananipatia habari. Sasa huyu DCI anafikiria Wakenya ni wajinga. Pale alimetoa taarifa, akaulizwa hii maneno amesema, si ndio Riggy G alisema, alijuaje? Sasa anapindua anasema tumeona wale ambayo wametajwa walikuwa wameongea na Riggy G kwa simu, labda ndio walimpatia hii maneno. Wanaamini Kenyans are not fools. What you want to hide is that the police service is divided.
5% is wrong. And 95% of the National Police Service are professional. That 95% ndio wananipatia maneno. The police is divided percent who are professional. So don't cheat the people of Kenya. Ati hii maneno Riggy G amejua from suspects. Suspects ya mauaji mimi natoana nao wapi? Na mimi nilikuwa Wamunyoro. Hii polisi ya Wakalenjin unajua Wamunyoro? Mimi nilikuwa Wamunyoro. Na kama wewe kuna mtu alinipigia simu, si ukuje kwangu uandike taarifa. Kama and write a statement. Kwa sababu mimi siwezi kuja DCI, siwezi kuja polisi. Mimi nimepita hiyo kiwango. Mimi niko kiwango ya rais. Yeah. So wewe kama kuna watu walinipigia simu, come niandike statement kwangu. All right. Don't think Kenyans are fool, Bwana Amin. Murkomen had instructed you to cover up those people from his community, the three killers ya polisi ambaye ndio walikuwa wametumwa na Ichung'wa kuua mimi na Matiang'i na Kalonzo siku tulienda Kikuyu police station. Bwana Amin, you have also covered up wale officers ambaye walipiga watu Witima. Those rogue police officers, you have the file and I have a copy of that file nimepatiwa. Na usiposhitaki watu ya Witima, I am going to release that file to the people of Kenya because I have the file. And you must know now, Wakenya wamewacha hii serikali. All civil servants have left you. They are now with Kenyans. And they are the ones who are giving us the information. So don't play around with the minds of Kenya. Oh, these suspects talk to Riggy G. Because you hutaki to admit that police officers now are the ones giving information to leaders and to the people of Kenya. You have lost the entire civil service because hawataki mambo ya wizi. Juzi rais alikuwa anaandika taarifa ya 2060. Watu wake hapo ndani kwa ofisi yake wakanitafuta. Wakaniambia hii mtu ameandika uongo, tangazia Wakenya. You know? Na rais hapana sumbua hii watu kutafuta ni nani. Huwezi jua. Hii kazi unafanya ni maumau. Si maumau ni watu ya siri. Mambo ya siri tumeweka siri kabisa. I want to assure all civil servants, all police officers, all national intelligence officers who are giving us information, we shall protect the confidentiality of the information you are giving us. We cannot be foolish to expose you because you'll be in danger, you'll be sacked, and we want you to give us more information. We have created a mechanism, Mau Mau style, on how to receive information without it being known. Na itaendelea namna hiyo. So wewe Kasongo, unless you sack everybody in State House, hata wale utalete 3/4 watakuwa ni watu yangu. Unless uende utafute watu Somalia ama another country. As long as you shall employ Kenyans, all Kenyans are with Riggy G. And they trust him with information. Kama hiyo sasa nimetoa, hiyo familia itapata haki. Na ilikuwa ifichwe. Those officers from Murkomen's community walikuwa wanakuwa protected. Mimi kwa sababu nimepatiwa information, I am a patriotic Kenyan. I have given it out to Kenyans. Sasa wametangazwa watakamatwa. Na hao watu watapata haki. DCI Amin, you are the worst DCI since independence. Wewe ni mtu ya cover up. Police are committing crimes and you are covering up those crimes. And we shall expose you every day mpaka uende retire. Tena hata miaka ya retire umefikisha. You should be retired now and go home because you have embarrassed our country. The police are no longer protecting Kenyans. They are a danger to the people of Kenya. It is police who are killing people. And you should be embarrassed as DCI kutangazia Wakenya ya kwamba polisi ndio wameua watu. Hao polisi ndio wamepewa kazi ya kulinda watu. I've been saying it. You dismiss it. The chicken have come home to roost. You can no longer protect anybody, Bwana Amin, because the police officers have said no. Once wanafanya investigation, wanatafuta njia, file inatolewa kope, inasukumwa kimaumau, inafika kwa Riggy G. Riggy G anaita Wakenya, anatangaza. Na itakuwa namna hiyo. So if you hutaki kuwa exposed, Bwana Amin, Bwana Kanja, Bwana Murkomen, Wamuyu, you change your ways. Follow the law, uphold the rule of law.
Follow the penal code, follow the Criminal Procedure Code, Cap 75, follow the Evidence Act, Cap 8, Penal Code, Cap 63. Those are the documents that will guide law enforcement in this country. But hiyo maneno ya cover up uachane naye. You cannot cover up criminals, Bwana Amin. Na hii watu walitupiga Witima, nimekupatia 1 week washtaki. I have the file, the investigation file. Professional officers walitoa copy wakanipatia. Because they cannot agree to be associated with the wrong police officers. Sasa ile squad inaitwa Nairobi Sierra imekuwa dismantled. Wamepigwa transfer kila pahali. A new team has now been formed of 12 police officers. Tomorrow, I will release the names of the new police officers wa Sierra Squad, wale ambaye wamewekwa kuhangaisha Wakenya by Murkomen and DIG Langat going to the elections. Kazi yao ni political assassinations. Kazi yao ni kuharibu mikutano. Kazi yao ni kuhangaisha viongozi. So tomorrow or Monday I will decide depending on the news available. Ukiona maneno iko mingi kesho tunangoja kidogo. We'll decide kama ni kesho ama ni Monday. Because a new squad of Nairobi Sierra imeundwa na niko na majina, inaongozwa na inspector na 2IC ni corporal and some other 12 names I have them. Polisi wananipatia. Mimi nataka nipongeze polisi wa Kenya. You are the true heroes of our country. Mumekataa nchi hii kuwe nchi ya goons. Mumekataa Ruto na Kipchumba kuharibu nchi yetu. Mumeamua ya kwamba hamtakubali polisi waue watu tena. Mtakuwa mkitoa habari. Huyu mama daktari angepotea isipokuwa ni police officer pale Kikuyu police station na watu ya DCI hapo Kikuyu. I want to thank you. Mimi najua mtapigwa transfer, lakini hata mkipigwa transfer pahali mtaenda pia ni Kenya. Mtatupatia information kutoka huko. Hata wale wataletwa Kikuyu pia ni watu yangu. Unless mulete foreigners as police officers. As long as the officers deployed are Kenyans, Riggy G will have real-time information because the majority of our officers are saying, no, this is wrong. We went to Kiganjo to train how to deal with crime. We went to Kiganjo and Embakasi to train how can we be converted to destroy property that we are supposed to. President, you shall be promoted to the next rank for your patriotism and the love for your country. Tumekubaliana watu ya Kiambu? Tutaenda kwa ground. Mimi nataka nihakikishie nyinyi, as long as ground ni yako na unasimama kiti ya mbunge, you are the next member of parliament. As long as uko na ground unasimama women rep, you are the next women rep for Kiambu to replace Wamakeki, who is an embarrassment to the people of Kiambu. Si ndio? Si ndio? As long as wewe ni MCA na uko na watu, uko sawa. And I want to announce here, mimi nikisikiza ground hapa Kiambu, and I must remind you that mimi nilikaa hii Kiambu miaka 5 nikiwa kijana mdogo. I have friends in this county. I have people I trust and who trust me. I have real-time intelligence of what is happening politically. I know who is strong, who is not. Nani anataka kupiga picha na mimi na head ground. Hii picha yangu ni sawa, lakini bila kwenda ground haiwezi kunisaidia. Wewe upige picha na mimi, ukimaliza uende wapi? Uende ground. I want to tell you from where I sit. Nikisikiza watu ya Kiambu wameamua, uchaguzi utaisha mwezi wa 3 wa nomination. So you have 7 months to be what you desire to be. Sisi uchaguzi yetu itaisha hapa mwezi ya ngapi? 3. Kuanzia hapo mwezi ya 4 ni kuanza kutafutana na wamama wale wazee vile tutawapeleka kupiga kura. Kutafuta ile vijana wanakunywa pombe, kuchukua vitambulisho yao na kuweka vizuri na kuwapatia photocopy wasipoteze kitambulisho. Hiyo ndio kazi itakuwa imebaki. Na hakutakuwa na kazi nyingine. And I also want to assure you, you know I work hard. Na mimi ni tough campaigner. Wewe ukishachukua tikiti ya DCP, kazi nyingine si uniachie.
Si nikija kwako nitamaliza? Yes. And I want to assure you, once you get the DCP ticket, nitatembea all the 60 wards nisaidie my MCA wangu wote. Nitatembea all the 12 constituencies nisaidie wabunge wangu. And in the process ya kusaidia my MCA na MP, nisaidie women rep, nisaidie senator na governor. Na mtu yeyote ataenda independent hapa Kiambu, hakuna kura atapata. Watu hapo anasema gari ambaye haina number plate ni ya nani? Mnataka mwizi hapa? Mtu akikudanganya ati uende independent Kiambu, hapo Kiambu hataki wezi. Wamesumbuliwa sana na hii Ruto ambaye ni mwizi. Mtu ambaye ako independent ni gari ambaye haina number plate, si ndio? Mtu yote hapa atasimama na chama ya wheelbarrow, hatafikisha hata kura 100, si ndio? Mambo ya Kasongo mmemaliza, mjamaliza? Basi ndio twende nje. Si mumesikia Operation Fagia? Harambee! Wasaliti wote, Tukunia, Udakutume, Jonadara, Gati, Komerera, Wamakeki, Ichung'wa, Kawanjiku, Wamachukuru, Machua, Kiragu, Kahangara, Kagombe, Kururia, Koimburi, Alice Ng'ang'a. Iko kakunia ingine imesahaulika? Eh? Nani? Wamuchomba, Wamuchomba, eh? King'ara. Kumbe mnajua Tokodia yote. Unajua shida? Mimi najua Tokodia yote Kiambu, Kenya. Ngoja kidogo. Najua Tokodia yote, lakini ya Kiambu nasahau kwa sababu wengi sana. Almost 14. Si ndio? Harambee. Tumekubaliana? UDA, UDA, Wheelbarrow, Soprano na Kasongo. Unajua nilikuwa nimesema hii Soprano tuachane na yeye. Lakini sasa juzi ameitwa na Kasongo, akapigwa picha, akaambiwa arudi ile kazi ya kugawanya Mount Kenya East and West na ya kutukana sisi kutuita wakabila. Sasa ile ceasefire nilikuwa nimesema muachane na Soprano, vile amerudi kugawanya mlima, muanze muendelee kupiga yeye sasa tena. Soprano aende asiende, ahangaike asihangaike, ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Mimi nilikuwa nimesema tuachane na Soprano, lakini amerudi kule, ameanza kugawanya mlima. I thought he had learned. I thought vile anapigwa, he wanted to make peace with his people, ndio akifukuzwa arudi nyumbani. Sasa ameambiwa na Kasongo, unless ugawanye mlima nitakutoa. Sasa amerudi kugawanya mlima tena. Kwa hivyo Soprano na Kasongo wapate the same treatment. Tumekubaliana? Nĩguo andũ aitũ nĩtwaiguithania, nĩtwacira cira nĩ mwega, nĩwahĩa kana ndũnahĩa, twĩ kariko kana tũtirĩ kariko, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega.
Asante sana His Excellency.